Mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako. Siri yako.
Kila mtu yeye.
Siri yako.
Basi nyamaza, pole. Kuna shida gani?
Mwanzo yule mwanaume alinifuata mpaka kule bwawani. Akanitekenya. Sasa kwa bahati mbaya maji yamemwagikia yeye. Na amenilazimisha mpaka nimelala naye.
Pole, basi nyamaza. Hapo unavyoona mume wangu ameshakasirika na sidhani kama atakusikiliza. Kwa hiyo naomba uende, mimi nitaongea naye. Alafu nitakupigia simu.
Atakuelewa kweli?
Sina uhakika, lakini nitaongea naye. Akikubali nitakupigia simu.
Nakuomba, naomba unisaidie mwanamke mwenzio. Naomba.
Usijali, nyamaza basi. Nitaongea naye.
Napenda ndoa yangu, naomba unisaidie dada, nisaidie.
Sawa, usijali. Pole.
Asante.
Bani.
Abe.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako.
Kila mtu yeye.
Siri yako.
Nisikilize mimi babu yako. Mwanamume yoyote anaruhusiwa kuoa wanawake hawa wanne mwenye uwezo wake. Na huyo bwana amejitokeza, inaelekea kwa mwenyewe ana uwezo wa kumudu wake zake. Kwa unachotakiwa uolewe.
Sawa babu, nimekuelewa.
Ha, na nitoa pumbavu mama yako mimi.
Basi babu, usimsikilize, hizo ni hasira tu.
Haya niliyokuambia ndio unatakiwa umwambie yule bwana.
Sawa babu.
Na kweli na hakika kwamba kwa sababu kama atakuhitaji, mimi najua lazima akubali tu.
Sawa babu.
Asante mjukuu wangu. Nafurahi sana.
Mama hajakudanganya kweli?
Hii bahati ni ya kwako. Yaani hapa nilipo mwanangu na furaha sijui nikwambiaje. Yaani nataka hichi kijiji chote siku hiyo. Wewe nikikifanya hivi.
Wewe!
Sasa wewe hujasherehekea kama mimi siku hiyo. Sasa sikiliza nikwambie, maneno mengi tuache. Ili swala ni kubwa, natakiwa nilitengeneze ili mambo yawe sawa sawa. Kusiwe hata na kitu kidogo cha kuingia ingia kutaka kuharibu. Mimi nataka sio uwanja wote huo mwanangu nilelele ya kufa mtu, yani mimi nataka nijaze uwanja.
Mama, yani kutengenezaje?
Hilo swala niachie mimi. Hilo swala hesabu limekwisha, mambo ndoa ya kwako, kila kitu ndani ya share. Acha maneno mengi, twende.
Mama, tunaenda.
Twendeni, acheni.
Hebu nichomoe hii miba kwanza. Unaona huu hapa? Huu hapa bwana, na wewe macho yako hayaoni.
Jamani mume wangu, kwani huwezi kuongea vizuri mpaka unifokee?
Chomoa sasa. Ah, unaniumiza bwana.
Pole.
Kwani jiti?
Wewe umeingia ndani shida.
Kwani hiyo simu kwa nini usipokee? Yaani simu inaita kila mara lakini wewe kupokea upokee. Kwani kuna shida gani? Eh? Na nani anaipiga?
Mume wangu, mama ndo ananipigia.
Kwa hiyo mama akipiga ndio huwezi kupokea simu. Au kuna mazungumzo unataka kuzungumza mbele yangu haistahili mimi nisikie. Kwa hiyo nataka akupigie peke yako. Basi nenda kaongee naye huko.
Hapana, sio hivyo mume wangu. Shida yake nishaijua. Kuna pesa aliniomba. Sasa nilimwambia nikishaipata ndo nitamtumia. Sasa bado pesa yenyewe sijaipata. Kwa nashindwa hata kupokea simu yake. Sijui hata nitamwambia nini.
Kwa hiyo shida zako sio za kuniambia mimi, au shida za mama sio za kuniambia mimi. Kwa maana kuna sehemu unakwenda utapata hiyo pesa na ndio utakayempa. Yaani wewe kuna mtu utamwambia shida zako, sio mimi.
Hapana mume wangu, naomba unisamehe. Nilisahau tu kukwambia, alinipigia usiku jana.
Shilingi ngapi alikuwa anataka?
20,000.
Wewe binti mbona mwongo hivi? Yaani wanawake siku hizi mpoje hivyo? Wewe unashindwa nini kumwambia mume wako ukweli? Unakuwa unanihangaisha hangaisha. Unajaza mambo kibao makokoro kidogo. Si useme tu.
Nenda kamtumie. Alafu ukimaliza njoo tuzungumze.
Sawa mume wangu, asante sana.
Odi. Odi.
Wow. Karibuni.
Mwenye mkuu, nimekuja na shida na matatizo yamenifika hapa. Nafikiri yule kijana wangu mkubwa unamfahamu. Kutoka yule sasa ndio huyu anaitwa Mbuki. Hapa alivyo unavyomuona, amechanganyikiwa na mapenzi, amechoka kuchezewa mpaka hata mimi namshinda. Naomba unisaidie. Kuna mwanamume amempata. Sasa bwana, naomba unisaidie. Umtengeneze, atengenezeke. Uwe upe unauona uwe. Nafikiri unanielewa mwenye mkuu. Nataka umtengeneze huyo mwanamume ampate mpaka amuoe. Naomba nisaidie kwenye hilo.
Wachao. Huyo mwanaume anaitwa nani?
Nimsahau jina.
Mboni?
Abe mume wangu.
Wow.
Sasa hizi.
Umemwona huyu binti?
Ndio.
Amepata mwanaume. Amechoka kuchezewa. Lakini huyu mwanaume aliyempata halijui jina lake.
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Ndio.
Umenielewa vizuri?
Ndio, nimekuelewa.
Umenielewa vipi?
Natakiwa dawa ya mjina jina.
Naomba unipatie.
Kama mimi mjinga, unafanya mjinga. Simama mwenyewe, simama mwenyewe. Simama mwenyewe. Utafanya kwa mambo makubwa. Utafanya mambo kwa makubwa. Kijiji kizima kitajua.
Kinachoendelea baina yetu. Watajua kuwa nakupenda sana, alafu wewe mwenyewe hujielewi, hujisomi.
Kwani una matatizo gani lakini? Mbona hivyo?
Mimi na matatizo gani? Sijajieleza kwako ninachotaka. Si nimeelezea? Unataka nini zaidi?
Babaji, hivi kwa nini hauniheshimu? Wewe hujui kama mimi ni mke wa rafiki yako lakini?
Acha hizo habari za kudanganywa danganywa bana. Wewe unaishi na mtu anakudanganya, anao upendo, sawa, ana moyo wake wa upendo, sawa, lakini hakupendi wewe. Kwa nini usanuki, uelewe, ujisomi? Umenionyesha siku moja na mimi nimenogewa, nataka na tena. Nakupigia simu hutaki kupokea. Mimi mwendazimu unanifanya sio?
Sasa sikiliza nikwambie kitu usichokijua. Nampenda mume wangu kuliko mwanaume yoyote hapa duniani.
Sitaki. Wewe ni wewe. Yaani unayafanya mambo kwa makubwa. Narudia, shika kauli yangu hii. Shika kauli yangu. Unataka nifanye nini? Au nipige makelele? Nipige makelele?
Usifanye hivyo bwana, mbona uko hivyo lakini?
Kwa nini haukupokea simu yangu pale? Nakupigia simu, mimi nakusikia kila kitu kinachoendelea nakisikia. Simu nakataa kupokea.
Sasa jamani, ningepokeaje simu yako mbele ya mume wangu? Ha? Hivi ningewezaje?
Mimi. Yaani huwezi kwa nini yani? Kwa hiyo mimi nakuwa mgeni wa nani hapa? Eh? Mimi nakuwa nani mbele yako? Sitaki hizo habari. Mimi nataka nioe, nataka nioe.
Hivi wewe umetumwa kuniharibia ndoa yangu au ni vipi?
Usizungumzie kuhusu ndoa wana. Si nimeshakwambia anakutapeli. Yule analo penzi, lakini penzi kwa mtu mwingine sio kwako. Mimi nakusanua sasa kama wewe hujui. Mimi nakusanua.
Hivi unajua maneno yako yananiumiza kiasi gani? Unajua ninavyojisikia mimi?
Nahisi hujaumia. Cheka, hujaumia. Au nipige kelele? Nipige kelele? Kila mtu ajue sasa.
Hapana, usifanye hivyo.
Wanakijiji wote watajua kuhusu hili. Nipige kelele?
Hapana, usinifanyie.
Cheka!
Wewe ukoje lakini? Mbona hivyo?
Nakupenda, nifanye nini? Nielekeze wewe cha kufanya.
Wewe si umelisahau jina. Mtu yoyote aliyeusahau jina na unapotaka kumpatila dawa ili aweze kumkumbuka, dawa hawezi kupokea kwa mkono wa mbele, lazima ugeuke. Kwa hiyo naomba ugeuke. Haya, nyoosha mikono yako, fumba hiyo mikono.
Ndio.
Hapana. Mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale nauona. Mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale nauona. Mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale nauona. Mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale nauona.
Amewaambia muende.
Wa babu, ule pale nauona. Mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale.
Ndio mimi nitafanya kwa makubwa. Nataka chukua bati nikapita kila nyumba, mnampenda mwanamke, nampenda, anaolewa, ananyanyasika. Wewe unielewe vizuri.
Acha basi kunifanyia hivyo jamani.
Sawa. Kwa nini umeniita mimi mama?
Mimi nimekuita mama? Lini? Wapi?
Ah, ushasahau. Hey, kichwa changu mimi ni kompyuta akisahau. Sasa hivi umetoka kuongea na mume wako pale, unamwambiaje? Mama akanipigia simu ndio huyo anasumbua, anataka hela. Sio wewe.
Bwana, mimi sikuwa na la kujibu pale.
Nilipe fine.
Unamaanisha nini?
Hiyo hela lete.
Yaani pesa niliyopewa na mume wangu nikupe wewe? Uko serious?
Wewe mbona ueleweki? Yaani vitu unavivuruga mwenyewe. Yaani unaniona
Ah bwana, mimi siwezi kukupa hii hela.
hautaki. Hautaki. Sasa sikiza, hii ni vita, alafu vita yenyewe ni ya Irani. Mataifa 24 kwa mtu mmoja. Sikiza, sijawahi kushindwa vita kubwa wala ndogo. Mimi wewe nakutaka, afu nakutaka ukweli. Sikiza. Naomba unipoze mimi joto kidogo la mwili wangu. Tufanye chochote tu hapa.
Hivi umewehuka au?
Mimi naomba kwanza unishike.
Nikushike?
Ndio.
Nikushike wapi?
Yaani wewe unishike tu kwenye huyu ananisumbua mimi akili yangu na joto lilipopanda hivi.
Hivi kumbe wewe ni chizi?
Unanihitaji? Unanihitaji?
Sasa mambo gani hayo unaniletea lakini?
Kwa hata kumshika huyu ananisumbua mimi kichwa. Pia na kwa shida. Maana babaji na vichwa viwili. Kuna babaji akili, alafu kuna babaji tumbo joto. Mshike tumbo joto.
Acha masiara basi.
Mshike tumbo joto. Unafanya mambo yawe mengi mimi, yani mimi nifanye nini? Nishike mwenyewe kwenye muhemko.
Hebu acha basi. Nini unafanya barabarani jamani? Hebu niache. Sitaki bwana.
Hujui. Sijawahi shindwa vita hii.
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asiri, kila mtu asiri yako.
Siri yako.
Kila mtu yeye.
Siri yako. Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asiri,